Anasema na wewe siku ya leo ili uweze kutambua ni jambo gani ambalo anataka kulifanya kwenye maisha yako. Mungu anasema milima itaondoka na vilima vitaondolewa, lakini wema wa Mungu utabakia pale pale. Lazima ujue kwamba neema inapokuja kutoka kwa Mungu, wako watu ambao utaanza kuwapoteza kwenye maisha yako. Shetani atataka akuonyeshe ya kwamba umebakia peke yako. Shetani atataka akuonyeshe ya kwamba hauwezi bila msaada wa watu fulani. Sikiliza nikwambie, wanadamu wanaweza wakakuacha, ila Mungu tuliye naye hajakuacha bado. Atakushika mkono, atakusaidia, atakuongoza, atakupigania, atakufunika, atakulinda. Utaifikia ile neema ambayo imetamkwa kwenye maisha yako. Neema mpya inapotangazwa, vita mpya lazima itatokea. Ili uweze kusonga mbele, lazima ujue kuna vizuizi vingi sana ambavyo vitakuja kwenye maisha yako ili kukuzuia wewe usiendelee mbele. Ndio maana siku ya leo Bwana amenituma nihubiri injili ya neema kwenye maisha yako. Mimi sio mhubiri wa kuhukumu watu, mimi ni mhubiri anayehubiri neema juu ya maisha ya watu. Biblia inasemaje? Ukisoma kile kitabu cha Yohana, Biblia inasema ya kwamba kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, mwana wa Adamu hivyo hivyo hana budi kuinuliwa juu ya wanadamu. Biblia inasema ya kwamba kila aaminie atapokea uzima wa milele katika yeye. Anaendelea anasema ya kwamba tazama, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana duniani ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Nimekuja kuhubiri neema juu ya maisha yako siku ya leo. Sijaja kuhukumu mtu yoyote, nimekuja kutangaza neema juu ya mtu siku ya leo. Yamkini neema uliyoipokea miaka mingi imepotea hata wakati huu. Nataka nikwambia kwamba Mungu tuliye naye atakutazama na atakuhurumia, kwa sababu Biblia inasema hatutatawaliwa na dhambi kwa sababu hatuko chini ya sheria, bali tuko chini ya neema. Neema ya Mungu inaenda kukufunika siku ya leo, na utaanza kuona Mungu anafanya njia pasipo na njia kwenye maisha yako. Wako wengi leo wanapigana vita ya maisha. Kila anachokifanya kinaishia njiani. Kila hatua anayojaribu kuichukua anaishia njiani. Anaenda kwenye biashara anaishia njiani. Wengine wanaolewa, wanaingia kwenye ndoa, wanaishia njiani. Kwa sababu unapotangaza neema mpya, iko vita mpya ambayo inatokea juu ya maisha ya mtu. Lazima ujue kabisa ya kwamba kizuizi chochote kinachokutokea kuna sababu kwa nini hauruhusiwi kutoka hapo ulipo. Tazama Biblia yako. Biblia inasemaje? Biblia inasema Sara alikuwa ni mwanamke mzuri sana, lakini Sara hakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Lakini angalia mtoto aliyezaliwa, hakuwa ni mtoto wa kawaida. Isaka anazaliwa na alikuwa ni shujaa. Isaka naye anamuoa Rebeka. Mwangalie Rebeka. Rebeka alikuwa ni mzuri, tena alikuwa ni shujaa, lakini hakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Angalia watoto wanaoenda kuzaliwa. Yakobo anazaliwa kwa tumbo la Rebeka, na Yakobo anafanyika kuwa taifa kubwa la Mungu, kwa sababu mahali popote penye vita kuna neema isiyokuwa ya kawaida. Ukiona una vita kubwa, elewa kabisa ya kwamba una neema kubwa kwenye maisha yako. Hakuna mtu aliyefika mbali ambaye hajapigana vita kwenye maisha yake. Hakuna mtu ambaye yuko juu ambaye hakukumbana na vizuizi kwenye maisha yake. Kila ambaye alifanikiwa na kuendelea katika neema, ziko vita ambazo alipigana nazo ili aweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu anazungumza na wewe leo kwa habari ya nguvu ya neema. Nguvu ya neema inahitajika juu ya maisha yako ili uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Biblia inamzungumzia Hana. Hana alilia na kuomba mbele za Mungu, lakini walikuwepo akina Penina.
Wakina Penina waliokuwa wanamsema na kumsimanga Hana kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto. Lakini Hana aliendelea kulia na kungoja mbele za Bwana, kwa sababu mahali popote penye neema vita imetangazwa. Na shetani kabisa alijua ya kwamba Hana akizaa mtoto hatakuwa mtoto wa kawaida. Hana akizaa mtoto atakuwa ni nabii. Tazama, hata wakati wa Bwana ulipofika, Samueli anazaliwa na anakuwa ni nabii katika taifa la Israeli. Utasa, ugumba unakutesa. Sikiliza nikwambie, shetani anajua kabisa ya kwamba watoto watakaozaliwa hawatakuwa watoto wa kawaida. Watoto watakaozaliwa watakuwa ni wafalme na wamiliki. Na Bwana kwa neema ya kinabii amenituma siku ya leo ili niweze kuomba kwa ajili yako, nikufungue kutoka kwenye hivyo vifungo. Hana alikuwa anatamani kutoka, lakini ilikuwepo vita, yalikuwepo masimango. Penina ni roho ya kukataliwa. Penina ni roho ya abortion na miscarriage. Penina ni roho ya utasa na ugumba inayowatesa watu wengi leo. Penina ni roho inayokuzuia usizae maono ulio nayo. Watu wengi wanapanga kwenda mbali ila hawawezi, kwa sababu hii spirit ya Penina inawazuia wasitoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Liko neno ambalo Mungu anazungumza na wewe siku ya leo, ya kwamba mahali popote penye neema kuna vita. Ukiona vita ni kubwa, elewa kabisa ya kwamba ndani yako kuna neema isiyokuwa ya kawaida ambayo Mungu anataka ailete ili uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Miaka 20 iliyopita, mama yangu alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto. Na akawa ananiambia kabisa ya kwamba aliingia kwenye maombi ya siku 21 kavu, usiku na mchana, akimlilia Mungu ampatie mtoto. Na alipoenda kupiga magoti kwenye madhabahu, akamwambia Mungu, mtoto atakayezaliwa nitakupa ili aweze kukutumikia. Mama alilia na kuomba mbele za Mungu kwa siku 21, na hapo akapata ujauzito wangu na mimi nikazaliwa. Tazama leo nimezaliwa na namtumikia Mungu kama nabii. Kwa nini shetani alikuwa anamzuia mama yangu asipate mtoto? Kwa sababu shetani alijua mtoto atakayezaliwa hatakuwa kawaida, bali mtoto atakayezaliwa anaenda kuwa nabii atakayeokoa mataifa. Shetani alijua kabisa ya kwamba nikiachia kiwepesi yako mengi yanaweza yakatokea. Sikiliza nikwambie, yamkini unakumbana na vita kwenye biashara, yamkini unakumbana na vita kwenye ndoa yako, yamkini unakumbana na vita kwenye mipango uliyo nayo, maono uliyo nayo. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa umebeba maono ndani yako, lakini shetani hata kuruhusu kirahisi utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Lazima itakuwepo vita itakayokuzuia wewe kutoka sehemu moja kwenda hatua nyingine.